Ndani na nje ya mipaka ya Kenya. Hii leo studioni tutakuwa tunafanya mambo tofauti kidogo. Kwa nini? Kwa sababu tuna wageni, tuna rais haswa, sijui kwa nini hana usalama hapa. Kiplimo usalama huko ama ID camp ako wapi bwana? Anafaa ama Meresha ndio ID camp? Haya. Haya. Ni Bi Miriam Opondo ambaye ni rais wa shirikisho la michezo la wachezaji walio na changamoto za kusikia hapa nchini. Watakuwa na mashindano ya riadha ambayo yataandaliwa kati ya tarehe 23 Novemba na tarehe 1 mwezi wa 12 mwezi wa Disemba katika uga wa Moi Sports Center Kasarani. Kando na hayo, huu Miriam Opondo amejihusisha sana na hamasisho ya hawa wenzetu walio na hizi changamoto. Miriam, karibu katika makala Zilizala Viwanjani. Wewe si mgeni hapa bwana, wewe si mgeni, si mara yako ya kwanza kuja hapa studio.
Ndio.
Unaendeleaje? Ukoje?
I'm good.
Ehe. Mara ya mwisho ulipokuwa katika makala ya Zilizala Viwanjani ulikuwa CEO wa Deaflympics, ulikuwa afisa mkuu mtendaji wa Deaflympics. Sasa naambiwa wewe ni rais. Tukizungumza naye lazima tukae attention. Siku hizi uko na security. Ehe. Hivi huu uchaguzi ulikuwa lini?
Okay, Asante. I was voted last year in August.
Kwa hivyo wewe ndio rais. Kuna naibu wako, kuna mweka hazina treasurer, pengine kuna secretary general ama?
I'm the president. We have a deputy president, treasurer, secretary general, deputy secretary general, organizing secretary, and the committee members.
Alafu siku hizi wanakuwa naona sana kwa runinga yangu. Na kuonaona sana ni hivyo ama pia uko na kuona pia sijui uko Bomas, mara nyingine uko Bomas, pilika pilika za Bomas. Haya mambo ya dialogue haya maridhiano sijui kama uko huko ama ni sports peke yake.
Asante. Penye umeniona kwa public, majina yangu ni Miriam kama penye umesikia. I'm the president for Deaf Olympic Kenya, the body that governs sport for the deaf in the country. And also, I have as other caps or other responsibilities. I'm the Secretary General, Africa Deaf Sport, Confederation of Africa Deaf Sport, the governing body for deaf people. And also, I sit there as ICSD, International Committee for Deaf Sport, as the women representative or women commissioner. Ndio Hassan Juma. Yeah, mimi niko kwa hizo position, nilikuwa kwa dialogue. I represented the interests of persons with disability. And also, I'm in the upcoming Youth Connect conference of Kenya. We are hosting, where I'll be in the steering committee or that is planning for the big event for Youth Connect, prepared for the Ministry of Sport. In another word, I also work for Chama Tawala. Asante.
Oh, chama tawala.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, ndio mdahalo ambao utakuwa nao hii leo katika makala ya Zilizala Viwanjani. Miriam Opondo ambaye ni rais wa michezo ambayo wachezaji ambao wana changamoto za kusikia. Tutazungumza mengi kuhusiana na riadha, maanake Kenya watakuwa wenyeji wa riadha na kutakuwa na vitengo mbalimbali. Na nilikuwa naangalia hapa 10,000, 100, marathon, na ni nyingi tu. Wanasema field events na track events. Tutazungumza kuhusiana na huu wenyeji. Je, wenyeji kama huu huwa mwaomba ama mwapata vipi? Alafu pia mipango yote tu, tuna karibu mwezi na kabla mashindano yenyewe. Je, Kenya ipo tayari kwa wenyeji huu? Na pia Kenya inatarajia nchi ngapi? Mipango imefika wapi hadi sasa? Je, wameanza vikao vyao? Kwa hivyo ndio mdahalo mzima ambao tutakuwa nao hii leo na Miriam Opondo. Ndio maana yupo papa hapa mbashara studioni KTN News katika makala Ya Zilizala Viwanjani. Mitandaoni, mpenzi mtazamaji, na kuuliza kauli fungamana na michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, manake Erik ten Hag bwana, mambo hali si hali. Watu wasema bwana huyu jamaa aende sasa. Matokeo yameanza kuwa mabovu sana. Mashabiki wa Manchester United wanalia sana tangia Erik ten Hag atoe mikoba ya uongozi, mambo hayajakuwa mazuri sana. Nakuuliza basi hii leo katika mitandao ya kijamii, Manchester United, je, Manchester United